Zilikuwepo taarifa kuhusiana na ofa ambayo ilikuwa imetolewa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuhusiana na kuweza kumpa kibarua kocha mpya ama kuweza kumtangaza kocha mpya. Kocha Mwinyi Zahera alikuwa pia anatajwa kwamba ama alitajwa kwamba ni miongoni mwa makocha ambao pengine wanaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Na Zahera yuko hapa nchini ama alikuja nchini Tanzania kwa lengo la kuweza kufuatilia taarifa zake za pesa za mshahara ambazo alikuwa hajalipwa na kikosi cha Young Africans, lakini pia ile ya kuvunjia mkataba ama kuvunja mkataba na Mwinyi Zahera. Na sasa uongozi pia wa Young Africans ukathibitisha kwamba ni kweli Zahera alikuja hapa nyumbani nchini Tanzania na wakazungumza nayo, lakini hawajaona vyema kuweza kuanika kila kitu wazi ama kuanika vitu kwenye vyombo vya habari kwa sababu ni mazungumzo ambayo waliweza kuyafanya wao wenyewe. Sasa kilio hiki cha makocha vipi kuhusiana na makocha ambavyo namna wamekuwa wakilia, hasa ambao wanafanikiwa kuweza kuzifundisha timu za ligi kuu ya Tanzania bara, tukianzia na Zahera na wengine wengi ambao wapo kwenye orodha. Karibu sana, utakuwa unafanikiwa kufikiwa na ripoti hizi na taarifa zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa bwana kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu yale mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Papa Mwinyi Zahera ambaye ni miongoni mwa kocha ambaye aliisaidia Young Africans kwa msimu uliomalizika 2018 na kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu, lakini pia aliiwezesha Young Africans kuweza kufanya vizuri na kufikia hatua nzuri ya michuano ya kombe la FA kwa maana ya Azam Federation Cup. Japokuwa hawakushinda, walitolewa na Lipuli ya pale mkoani Iringa na Azam FC wakafanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa kombe hilo la FA. Msimu huu wanashiriki tena ama wamerejea tena kama kawaida na wamepata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye michuano hiyo, lakini wakiwa chini ya Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ni kocha wa muda kwa sasa hivi, ama ni kocha ambaye alipewa majukumu ya kuweza kukinoa kikosi cha Young Africans mpaka pale ambapo uongozi utatangaza rasmi kwamba ni nani ambaye atakuja kurithi nafasi ya kocha Mwinyi Zahera. Sasa wakati Mwinyi Zahera alipotangazwa kuweza kutemwa na mabosi wake ama kutemwa na Young Africans mapema mwezi uliopita, nazungumzia mwezi Novemba, alisikika ama alikaririwa kwenye vyombo tofauti tofauti vya habari akifunguka mambo mengi ambayo aliyavumilia ndani ya klabu ya soka ya Young Africans na kulalama namna ambavyo viongozi walikuwa wakimuingilia katika majukumu yake ya kazi, na alieleza namna ambavyo usajili uliofanyika Jangwani kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao walisajiliwa hawakuwa chaguo lake, isipokuwa ulifanywa na viongozi, naye hakujulishwa tu bila ya mapendekezo yake na mengineyo. Sasa kocha Patrick Aussems ambaye pia alipositishiwa mkataba wake na mabosi wa klabu ya soka ya Simba, na yeye amezungumza matatizo yale yale ambayo Zahera na makocha wengine waliowahi kupita katika klabu hizo, hata wakati mwingine Azam, wamekuwa wakilalamika kuhusu kuingiliwa katika kazi yao, hasa kufanyiwa usajili na hata kupangiwa vikosi. Aussems naye aliamua kufichua wazi na hakupendekeza kuachwa kwa kina Emmanuel Arnold Okwi, James Kotei Ayan na wengine pia. Hakuhusika na usajili pia wa Brazil watatu waliopo sasa hivi kwenye kikosi cha Msimbazi, kwa vile mchezaji aliyemtaka na kumpendekeza kwa wachezaji wa kigeni alikuwa ni Francis Nyambura Kahata peke yake. Sasa hii inawezekana kabisa kwamba alichokisema Aussems kisiwe na mantiki kwa sasa, kwa vile Alipaswa kuweza kukisema mapema akiwa Simba badala ya kusubiri alipotimuliwa ama baada ya kuweza kufutwa kazi, ndipo ameamua kuweza kuyasema hayo ambayo yalikuwa yamejificha nyuma ya pazia na kuyaweka wazi sasa kwamba watu waweze kufahamu kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kikosini ama yalikuwa yakiendelea kwenye eneo lake la kazi na kuweza kupangiwa majukumu yake ama kuweza kupangiwa wachezaji ambao wanatakiwa kuwepo. Na hii ni sawa na ilivyopuuzwa kwa kocha Mwinyi Zahera na wanayanga, kwa vile alionekana kama ni hasira na kutemwa kwake ama baada ya kocha huyo kuweza kuachwa ama kuvunjiwa mkataba na mabosi wake wa Jangwani. Hata hivyo, bado haya malalamiko ya makocha wanaotemwa ama kuondoka kwenye vilabu vya Simba pamoja na Yanga na klabu nyingine sio ya kupuuza. Inawezekana jambo hilo linachukuliwa la kawaida au kudhaniwa wanachokizungumza makocha inatokana na hasira za kusemeshwa ama za kutemeshwa vibarua vyao, lakini ni lazima malalamiko haya yafanyiwe kazi, kwani si mara ya kwanza kuweza kutolewa na makocha. Hawajaanza Zahera ama Aussems kuweza kuzungumza haya. Ni hii ni mara jambo hilo limetokea. Hata kocha Jamhuri Kihwelo Julio aliwahi kulalama juu ya hilo. Hii inachochea uvumi wa miaka mingi kwamba ndani ya baadhi ya klabu hasa hizi kubwa kuna matatizo ya viongozi kuvuka mipaka ya kazi zao na kujivika majukumu ambayo siyo ya kwao kwa maslahi binafsi ama ushabiki, na pengine kuweza kujigeuza na kuwa makocha. Makocha wote waliotoa lawama hizo si watoto wadogo, lakini pia hata kama viongozi walijaribu kuweza kutumia nguvu kubwa kuweza kujisafisha na kujibu mapigo kwa kuwashambulia makocha hao, bado ni lazima pia wenyewe wajitathmini na kujipima, kwa sababu hata mashabiki na wanachama wanafahamu pengine ama wanajua ukweli. Wanafahamu viongozi ndani ya klabu moja wamekuwa wakigawana majukumu ya usajili na wakati mwingine kwa utashi na ushabiki badala ya mahitaji na ya timu ama hitaji la benchi la ufundi. Ndio maana inawezekana ama unaweza kukuta timu inahitaji kiungo mkabaji ama beki wa kati, lakini wakasajiliwa mastreka ama kipa bila sababu yoyote ama bila sababu za maana. Hata kwenye upangaji wa timu kuna tuhuma, wakati mwingine unakuta viongozi wanakuwa na listi zao tofauti na kile kinachohitajika kulingana na ufanisi na ufiti wa mchezaji mazoezini na hata aina ya mchezo wanaokabiliana nao kimbinu siku hiyo ama wakati huo ambapo wanakuwa wanaingia uwanjani ama wanaenda kucheza. Sasa ndio maana tunawakumbusha pia ama tunakumbusha kwamba viongozi na hata wanachama na mashabiki wa klabu husika weze kujitathmini ama tujitathmini na kutambua kuwa kama hatukuwa na mabadiliko katika hili, basi daima hii itaingia toka ya makocha itadumu kila siku. Yani kocha atakuja, ataingia, atatoka, atakuja kocha mwingine ataingia, atatoka. Sasa ukitazama pia kwa maendeleo ya mpira wetu kidogo inakuwa ni tatizo kwa upande mmoja ama mwingine. Wakati Mwinyi Zahera alivyoondoka Young Africans alilalamika kuhusiana na baadhi ya wachezaji, japokuwa pia uongozi uliweka wazi kuhusiana na swala zima la baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa kikosini, ambao Mwinyi Zahera yeye alidai kwamba wengine wamesajiliwa si pendekezo ama si wachezaji ambao aliwapendekeza yeye. Na aliwahi kuzungumza Zahera wakati alipovunjiwa mkataba wake na kusema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo pia vilikuwa vikiendelea, kwa maana kwamba uongozi ama baadhi ya viongozi walikuwa wakiingilia majukumu ya kocha, lakini pia kuweza kumpangia namna ya kuweza kuwachezesha wachezaji, na yeye ndiye ambaye anafahamu kwamba ni nani ambaye anatakiwa kucheza kwenye eneo fulani kwa siku hiyo kulingana na ufiti wake, baada ya kuweza kufanya mazoezi kwa siku ama kwa wakati husika ambao kikosi kinakuwa kinafanya mazoezi. Hebu tutazame hili.
Ama tuzungumze kuhusiana na hili la makocha kuondoka, na baada ya kuondoka zimekuwa zikiibuka lawama nyingi sana kuelekea kwa uongozi wa timu husika ama kwenda kwa viongozi wa timu ambayo imeamua kuweza kumtimua kocha huyo ama kuweza kumvunjia mkataba kocha huyo, na kuanza kuzungumza vitu vingi ambavyo wakati yuko ndani alikuwa hawezi kuvizungumza, lakini baada ya kutoka nje basi vitu vingi vya ndani vinaanza kuzungumzwa ama vinaanza kusemwa na kutajwa mapungufu na mengine mengi ambayo tunayaona, lakini pia yanazungumzwa kama ambavyo Patrick Aussems baada ya kuvunjwa ama baada ya kuvunjiwa mkataba wake, pia na yeye ameeleza baadhi ya mambo ambayo hakuwahi kuyaeleza kabla wakati yupo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo la Zahera pamoja na Patrick Aussems ni vitu ambavyo kama vimeendana hivi ama vimefanana, lakini kwa Patrick Aussems imekuwa tofauti kidogo kwa sababu hajazunguka kwenye vyombo vya habari kama ambavyo alifanya Mwinyi Zahera. Hebu niandikie maoni yako alafu nitapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi kwa ku subscribe, na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante kwa kuichagua, kuiamini na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikutakie wakati mwema.